ને મેં ઘણી ફેરે મજા નહીં આસી બહુ ડાક લાગે તો.
Fungua mlango utatoka.
Vipi John? Vipi John? Mbona unijibu?
Unajua kule kazini kwetu kidogo kumetokea tatizo.
Matatizo gani hayo?
Unajua hii biashara yetu mimi sasa na yule mwenzangu kumetokea matatizo kiasi kwamba nimechanganyikiwa. Hata huko kwenye shughuli yenyewe sitoweza kufika.
Maana mimi nimeshangaa, nimekusubiri wewe, unaona muda unaisha wewe na taarifa hiyo ya kuondoka mimi kwenda kwenye harusi au kuondoka mimi na wewe unayo. Nashangaa ulikuwa umechelewa.
Hapana, kwa sababu ya mkutano ule ulikuwa, yani tulivutana vibaya sana na ule mwenzangu, unaona. Kwa hiyo ndio iliyotufanya mpaka nichelewe kurudi hapa.
Basi tuondoke mume wangu.
Hapana, mimi sitoenda huko. Wewe inabidi uende kule. Kwa sababu kutokana na hali.
Yaani niende peke yangu.
Yeah. Kwa sababu mimi sasa hivi yani akili yangu haipo vizuri kabisa, nimechanganyikiwa kabisa.
Sasa wewe mwenyewe unajua rafiki yangu tena tumeshibana. Leo anione mimi peke yangu shemeji yake hajakuona, si atasikia vibaya kweli?
Wewe nenda kamueleze kwamba anaumwa. Wewe nenda kumwambia kwamba mimi naumwa. Sijisikii vizuri kabisa.
Sawa mume wangu, mimi nitakuvumilia, nitaenda hivyo hivyo. Maana si, lakini nakwenda gaenda tu kwa maana sina furaha kabisa. Uongo mwenyewe niko hapa, mpenzi wangu uko hapa, uongo najisikia raha.
Hapana.
Sasa nikishaenda kule nitampa kiasi gani cha zawadi au labda zawadi gani nimpelekee?
Usiwe na wasiwasi, wewe utaenda kule ila utachukua pesa kiasi cha 50,000 hivi utampelekea kama zawadi.
Hi. Mume wangu shilingi 50,000 yote hiyo? Mbona nyingi sana?
Hapana, sio nyingi. Kwa sababu 50,000 kutokana na uwezo wetu na hali yetu jinsi ilivyo, 50,000 inatosha kabisa. Kama tunawapa ndogo, anaweza kaona kwamba wanatufanyia hivi kwa sababu shughuli yao sisi.
Sawa mume wangu, haina taabu.
Sawa.
Sawa basi. Kwa hiyo nikachukue kabatini.
Wewe nenda kachukue uende.
Sawa mume wangu, mimi naondoka, lakini sio naondoka kwa nina furaha, sina furaha yote, naondoka tu.
Sawa. Hapana, wewe nenda tu na shughuli, kafanye vizuri huko basi.
Sawa mume wangu, pole na mawazo.
Haya.
Asante.
Nitakukuta basi.
Sawa.
Sichelewi sana.
Haya, usichelewe sana.
Haya.
Unaweza kugeuza geuza uso huku mara hivi. Na mkono pale ile picha. Na sasa ukae tena vizuri, miguu weka chini. Pole sana kwa bari zile kana video.
No.
Angara mkono si light kidogo namna hii.
Bas.
Ah, stop.
Ready.
Ondoka.
Kimbia, kimbia.
Halo. Inspector. Ya, nimeingiliwa na mwizi hapa mara moja. Sasa nataka uje haraka sana iwezekanavyo. Ndio. Nakaa Upanga hapa. Karibu na Diamond Jubilee hapo. Ndio. Nyumba namba 18. Sawa sawa. Sawa. Fanya haraka bwana. Haya sasa. Sawa sawa.
Okay, sawa.
Takuelewa kama mimi ndo nalombaya zaidi.
Close up કે દૂર કે રોકી ના કરીશ, નકરો જ બાજુ રાખી દે, ખાલી કેમેરા કે ફેરા કરે. બીજાની તો ચોંધવે.
Uko chini ya ulinzi.
Niko chini ya ulinzi, mimi nimefanya nini?
Huo ni mtu huyu amekufa kabisa huyu.
Mimi sio ndio niliyeua hapa.
Sasa hebu twende moja kwa moja.
Bwana nisikilize kwanza.
Ni sasa nini wewe?
Mimi sio ndio niliyeua. Mimi
Unasema nini?
sio niliyeua mimi.
Hebu twende twende.
Nasema ngoja nisikilize.
Hebu twende twende.
Nisikilize kwanza. Mimi sio ndio niliyeua bwana. Eh?
Usitaki kunichezea, unasikia eh?
Sio nakuchezea, ninachozungumza kweli, mimi sikuua huyu mtu.
Sasa huyu mtu amekufa dhahiri kabisa, anaonekana hapo, unasema.
Na mimi namuona tu hapa amelala.
Hebu twende.
Bwana, hebu nisikilize bwana.
Twende.
Habari yako wewe?
Ah, salama kabisa. Mimi naitwa Inspector Kevin.
Wewe Inspector Kevin, mume wangu yuko wapi?
Inspector Wewe ndio mume wake John?
Ndio mie, yuko wapi mume wangu?
Ha, sawa. Sasa sikiliza. Kuna tatizo kidogo limetokea. Usipate wasiwasi lakini.
Kuna nini? Nauliza mume wangu yuko wapi?
Hebu njoo mara moja.
Wapi? Huko?
Njoo chumbani mara moja.
Ah. Mume wangu jamani. Kimekusibu nini mume wangu?
Basi nyamaza, nyamaza.
Umepata na nini mume wangu John?
Jikaze kidogo, jikaze kidogo. Hebu tulia. Unasikia? Hebu jikaze kidogo. Sikiliza. Hebu jikaze kidogo kwa sababu ukilia sana hata marehemu utampa matatizo kidogo, sawa? Jikaze kidogo. Au sio? Sasa sikiliza basi maelezo yafuatayo. Ni kwamba huyu ambaye ni John alinipigia simu ofisini kwangu kwamba kuna mtu anamtilia wasiwasi, amekuja nyumbani kwake ghafla, kwa hiyo akataka msaada sana kwangu. Sasa kwa bahati mbaya kidogo mimi nimechelewa kidogo. Sasa nilipofika hapa nikamkuta huyu pamoja na jambazi ambaye ndio amefanya kitendo hiki. Kwa hiyo nimemkamata yule, sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Sasa kabla sijaendelea kueleza mengi, nataka nikuulize swali moja. Huyu marehemu alikuwa na matatizo katika familia au kazini? Alikuwa na matatizo yote?
Hamna.
Hakuna tatizo lolote karibuni limetokea pala kufarakana hivi, kugombana?
Kwenye familia yake hamna.
Aha.
Lakini kazini aligombana na mwenzake.
Kazini?
Ndio.
Aligombana na mwenzake kazini?
Ndio, kuna
Ni nani huyo ambayo aligombana naye kazini kwake?
Ni Hendrik. Ndio rafiki yake ambaye wanashirikiana katika biashara.
Aha. Anaitwa nani? Hendrik. Sawa. Sasa sikiliza. Tumeshafanya utaratibu wote kwamba muda si mrefu gari la wagonjwa au ambulance litakuja kuchukua maiti ili kwenda kuifanyia uchunguzi zaidi. Na mimi ninaendelea kufanya uchunguzi zaidi kuhusu swala hili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Unasikia? Jikaze sana.
Sawa baba.
Jikaze sana. Lazima uwe na moyo wa uvumilivu kidogo. Jikaze. Pole sana. Sasa sikiliza.
Stop.
Basi hebu jikaze kidogo, nyamaza. Nyamaza kulia. Unasikia? Ukilia sana utaisumbua hata maiti. Eh? Usiwe na wasiwasi. Unasikia? Jikaze sana. Lazima uwe na moyo wa uvumilivu, au sio? Sasa sikiliza. Kwamba kama nilivyokueleza. Unasikia? Kwamba yule mtu ambaye amefanya kitendo hiki tumeshamkamata na yuko chini ya ulinzi. Kwa hiyo sasa hivi imebakia tu kwamba kufuata ngazi za kisheria na yeye apate hukumu kama ilivyotokea hapa. Sawa? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Asante baba.
Na sasa hivi nimepiga simu polisi, amini hospitali, ili gari la wagonjwa ambulance lije kuchukua maiti ili ipeleke ikahifadhi kule chumba cha maiti ili na kuendelea na utaratibu wao kule. Sawa?
Asante.
Kwa hiyo jikaze sana. Kwa hiyo na mimi nasubiri hapa mpaka gari lije alafu tutaondoka pamoja.
Pole sana, jikaze sana. Eh?
Asante.
Hali yenyewe ndio hivi tu. Tutafanyaje wewe unavyofikiria na ugonjwa huu?
Mume wangu, hata mimi sijui nifanyeje. Ndio kama hivyo unavyoona hospitali tena ndio hivyo. Mpaka kufanyike hiyo operation zitoke hela. Na hela mume wangu ndio hivyo nakushuhudia kabisa unahangaika.
Sana.
Lakini mafanikio ndo hamna. Sijui ndo tutafanyaje.
Na mimi nimejaribu kwenda kwa ndugu zangu, wananiambia uwezo wa 300,000 hawana. Maana operation hii mpaka tupate 300,000. Hiyo dawa peke yake, dawa yeye ya kukufanya wewe mambo yawe mazuri kidogo, inafikia kama 250,000. Sasa hicho kitanda tu cha wewe wakati ule operation umeshafanywa 50,000, jumla 300,000. Na mimi hela sina. Na sina mahali kokote nakofikiria kwamba naweza kupata hela. Na wewe nimeambiwa kwamba mara madaktari wale walishaonana na mimi, wameniambia kwamba wewe usipomshughulikia huyu basi tena unamkosa. Japokuwa mgonjwa umwambii cha mwisho kabisa, lakini kwa sababu nakupenda, mimi sipendi kukupoteza wewe. Sasa labda tu tujadiliane jinsi gani mambo haya tutanasuka.
Mume wangu, mimi hata cha kujadili na wewe wala sikijui. Maana mimi hali ndio hivi tena naumwa na ninavyojiona tena mimi sijui kama nitapona basi.
Utapona, usifanye hivyo. Utaniliza hata mimi, usifanye hivyo.
Yaani mtu anaumwa mpaka sasa sijui nasema
Sasa mimi nachosema hivi, mawazo yangu lakini.
mi basi.
Usifikie kusema basi. Mawazo yangu mimi nimefikiria tumtafute mtu yote tumkope. Atukopeshe kiasi hicho cha pesa kama inawezekana. Afadhali tuukubali utumwa huo. Umesikia? Kwa hiyo mimi nimefikiria kwamba niende nikamuone yule rafiki yangu huyo. Labda anaweza kunisaidia kiasi chochote cha pesa. Japokuwa asipate 300,000 zote, lakini hata nusu, hata robo tatu mimi nipate. Vinginevyo mimi kwa kweli kukukosa wewe naisha kuzoea, mimi siwezi.
Sasa kwani utakusudia, si ndio imebidi, unajua tena pesa hamna.
Kwa hiyo mimi naomba niende.
Ndio unakwenda kuomba.
Nakwenda. Mtu yote akija hapa mwambie bwana wewe anahangaika.
Haya, lakini ndio hivyo tena, ukimaliza shughuli zako usichelewe.
Umenielewa? Sichelewi mimi kwa sababu sina niliyemwacha hapa. Mtoto wenyewe hatuna. Alafu mimi nichelewe namna gani? Huko nakotembea mimi nafikiria sana wewe kuliko mtu mwingine yoyote. Umesikia? Mimi narudi sasa hivi. Nimepata, nimekosa, lakini nitahakikisha sasa hivi nimerudi. Ugua pole. Umesikia? Uji ule hapo chini hapo.
Ah?
Uji ule nimeuacha huko nani chini huko. Ukiona vipi unajikokota unachukua, sawa? Bwana Kiza, hodi.
Karibu nani?
Mzee Jua Kali.
Karibu. Karibu ukae.
Hodi kabisa.
Karibu ndani.
Hodi mpaka ndani.
Karibu ndani. Asante.
Hali yako?
Habari za siku.
Asante, habari za hapa?
Habari za shughuli.
Mbona uko peke yako vipi?
Unajua tena mama akatoka kidogo.
Ameondoka?
Ameenda sokoni mara moja. Naona baada ya muda mfupi atarudi.
Haya, habari za hapa?
Safi tu. Habari za shughuli.
Ndio. Kwa kweli shughuli safi kidogo.
Safi. Kwa nini safi kidogo sana?
Lakini familia bwana inanisumbua sana. Hasa yule mke wangu.
Inakusumbua kipi kimetokea? Ana matatizo?
Yule mke wangu bwana, juzi juzi tumeenda hospitali, tukaambiwa tuache vipimo pale, tumepima pima, tumerudi nyumbani, nimeenda leo kuchukua majibu, naambiwa anatakiwa kufanya operation.
Eh. Aha. Eh. Aha. Da.
Tena operation kubwa. Na wameniambia kama sikufanya hivyo namkosa mke.
Tatizo. Eh.
Namkosa mke kabisa, kwa sababu hali yake niliyomwacha nayo nyumbani peke yake ni mbaya.
Eh.
Sasa kule madaktari wameniambia kwamba bwana, huu ugonjwa ili ufanyiwe matibabu huyu mpaka anapona 300,000.
Eh. Yeah.
Na mimi senti 5 sina. Hivi tumeshindia uji pale nyumbani. Kwa hiyo hakuna ninayemwamini anayeweza kutatua matatizo yangu ya usiku na mchana. We bwana,
Yeah.
nisaidie, nikopeshe kiasi hicho cha shilingi 300,000. Mimi japokuwa sina kitu, lakini nitalipa pole pole mpaka namaliza.
Sasa sikiliza rafiki yangu. Unajua wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu na wewe unajua kwamba mimi ni rafiki yako.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna hili tatizo moja. Nafikiri umeshasikia bajeti ya serikali kuhusu kodi.
Sasa. Ndio. Ndio.
Unajua mimi nafanya biashara.
Sawa sawa.
Sasa serikali inataka kodi ambayo imefanya ule hela niliyokuwa nayo mimi yote niishie katika kulipa yale kodi ya ushuru wa vifaa ambavyo vinatakiwa niviuze kwa ajili yako.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa kweli huo uwezo wa kukupa hiyo 300,000 kwa wakati huu alafu nisiende kulipa yale ushuru itakuwa kwa kweli tatizo kubwa.
Sasa bwana sikiliza.
Yeah.
Mimi nina mgonjwa. Maana yake kwamba nisipomsaidia anakufa. Kwa hiyo sijasikia kodi ya maiti hata siku moja. Maana yake nitamkosa mke. Mimi ninachotaka wewe acha kodi. Serikali vile vile inajua kwamba kuna mgonjwa, kuna kodi, kuna kitu gani, kuna ushuru. Mimi tatizo langu kwamba mgonjwa niokoe maisha yake. Hata hiyo serikali lazima itakuwa inafikiria, lazima wamjali mgonjwa kwanza. Kwa hiyo nisaidie kwanza mimi hizo pesa, nikatekeleza swala hili, alafu mambo mengine yatafuata. Si kwamba silipi, nitakulipa, lakini tuokoe hali ya juu.
Unajua rafiki yangu, naelewa maana ya mgonjwa.
Sawa.
Lakini serikali unajua kwa wakati huu hilo swala itakuwa gumu kutokana na mgonjwa wewe, mke wako hataweza kutatua matatizo yangu. Kwa sababu mimi inabidi kwanza nikalipe kodi, ushuru, ili labda kwa baadaye kama itawezekana kupatikana hiyo hela ndogo ndio naweza kukupa hiyo hela.
Kwa hiyo swala langu mimi utashindwa kunisaidia kwa sababu ya kwenda kulipa kodi.
Ndio ina maana hiyo, kwa sababu
Yaani hata huko nako kwenda niseme kwamba ningefanikiwa, lakini kodi ndio imesababisha nisilipe.
nachokuomba hivi, jaribu labda baada ya siku mbili tatu nikishamaliza.
Yeah. Mgonjwa wangu kula anateketea. Hivi hii kodi hii wewe huwezi kukaa baada ya siku 3 4 5. Sio kwamba nakudai, nataka unisaidie. Huwezi kusubiri.
Hivi sasa nahitajika nipeleke kesho asubuhi.
Kwamba usipoenda kulipa mambo yako yanaharibika.
Yataharibika.
Na mimi nisipokwenda kumpeleka hospitali kule akatibiwa, maana yake anakufa.
Sasa rafiki yangu, ninachoomba tupeane ushauri. Tupeane ushauri jinsi ya kuweza kuipata hiyo hela. Kwa sababu hapo niliyokuwa nao mimi haitatosha.
Hata hiyo sio. Yaani
Kiasi hichi nilicho nacho mimi kitaishia chote katika kulipa huo ushuru wa forodha katika serikali.
Kwa hiyo maana yake
Kwa sababu nisipolipa ina maana kwamba biashara zangu zote zitakufa.
sasa niambie moja, sikufanikiwa au nitafanikiwa?
Sasa mbona rafiki yangu unataka kuchukulia hasira?
Sawa bwana, mimi naenda.
Sasa mbona unataka kuchukulia? Mimi wewe rafiki yangu.
Mimi naenda, lakini nakuomba akipona njoo unywe chai.
Hapo unazungumza vibaya.
Ndiyo, kwa sababu gani mimi utashindwaje kunisaidia wewe rafiki yangu? Alafu unaniambia habari ya kodi, mimi hiyo kodi hiyo. Na matatizo yangu mimi kipi kikubwa? Eti, wewe niambie kipi kikubwa kama sio kuninyima kitu gani? Mimi bwana nashukuru.
Sio kujinyima rafiki yangu.
Nashukuru, asante. Mimi nashukuru, asante, nakwenda.
Sasa sikiliza, ngoja ninachotaka kukwambia nini?
Nenda kalipe kodi. Nasema kalipe kodi.
Ngoja nikupe ushauri basi kidogo.
Sitaki. Sitaki. Kalipe kodi baba. Haya. Vipi mke wangu?
Hali saizi ndio inazidi kuwa ngumu.
Ndio.
Yaani tumbo linanikata kweli yani.
Yaani hali imekuwa sio nzuri kabisa kuliko nilivyotoka.
Sana. Yaani ndio tuseme kama kukaa peke yangu sijui ndio inazidi au vipi.
Sasa mimi nimejitahidi kwenda kule, kwenda kumwona yule jamaa, lakini kwa kweli sio amenikatisha tamaa, lakini hali yenyewe na yeye imekuwa ngumu, ameshindwa kunisaidia kulingana na uwezo wake.
Tayari eh?
Ila tu mimi ninachofikiria kwamba bado niendelee kuhangaika sehemu nyingine. Hizo
Nimekunywa hiyo ndo nimebakisha hiyo.
kakuletea nani?
Si jirani yangu yule kaja kunisalimia hapa, nikasema nina kiu, akanigea hiyo soda, nimekunywa hiyo, nimebakisha nzima tena baadaye.
Hii inasaidia kidogo?
Nilikuwa najisikia kiu kidogo afadhali, lakini baridi tumboni ndo nilijichokoza, lakini sijatapika wala nini, nimekaa.
Ndio. Sasa kama nilivyosema, mke wangu, usiwe na wasiwasi. Mimi ninajitahidi kuhangaika.
Lakini mimi naumwa.
Ndiyo, najua unaumwa. Mambo mengi mimi nayakosa kwa sababu naumwa wewe. Napika mwenyewe sasa hivi hapa, wewe unaona, sio kawaida yangu. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, acha mimi niende nikahangaike tena. Nitahangaika tena na tena na tena ili mradi tufanikiwe tulitatue tatizo hili. Sio kwamba mimi sipendi, na mimi na uchungu kama unavyojisikia wewe. Mtu uliomzoea kuwa kitandani siku zote hizi kwa kweli haipendezi. Umenielewa?
Mm.
Kukimbia na kuhangaikia. Mimi nakwenda, chochote nitakachopata huko nitakirudisha hapo. Sawa?
Sawa mume wangu, jitahidi na mimi nakuombea heri.
Haya.
Akija mtu kuniuliza mwambie nimetoka kidogo.
Aya.
Eh? Kama umuhimu anisubiri.
Sawa.
Haya.
Jamani, mi hali tena najua basi siponi. Huyo mume wangu hayo maneno ananiambia sijui atajitahidi, atamkopa nani, atafanya nini? Hiyo kama ananipa moyo tu mie, lakini mie basi tena siponi. Yaani jamani, najua kabisa mie basi huyo mume wangu mara atamkopa nani? Hizo hela kwanza atazipata wapi? Bora zingekuwa kidogo angalau 10,000. Uwe malaki yote hayo malaki matatu yote atayapata wapi? Basi mie tena nasema atahangaika hivyo tena anarudi hivyo ananipa tumaini tena ndo mgonjwa. Na ugonjwa nao nikikaaga peke yangu na sifa. Mama we. Vipi mume wangu? Eh?
Hmm?
Ndo mwenzangu unanitupa hivi mpaka nashangaa mwenzako hapa kwenda chooni wananiinua tu. Wewe vipi lakini au ndo unataka nife? Mbona nifanyia hivyo lakini? Ah. Kumbe kikulacho kinguoni mwako nishajua.
Mama, huyu ndio mume wako?
Ndo mume wangu huyo, namshangaa tu hapa na siku ya tatu sijamuona. Mtu ameniambia hapa anaenda kutafuta hela za kunifanyia operation, tumbo mwenzake linanisumbua hapa. Hizo hela sijui hajapata au hakupata, ameamua basi asije tena, na ilikuwaje? Sijui hata simuelewi kiamu. Hapa tunashangaa, mimi mwenyewe binafsi mgonjwa ndo najua amenidharau hivyo, ndo unanidharau sawa, lakini sio tatizo. Mimi nitakufa, kwani kufa huko jambo gani? Nitakufa mimi. Sasa huyu ndio rafiki yako ulioenda kumwomba huo msaada.
Hapana. Sio.
Wewe si umeniambia unaenda kwa rafiki yako kumwomba msaada hapa akupe angalau sijui 300,000 hizo au akukopesha hata kidogo uje unipeleke huko kufanya operation.
Ndio.
Sasa.
Mama, sikiliza. Mimi naitwa Inspector Kevin. Unasikia mama? Sasa ni kwamba hebu sikiliza kwanza maelezo yafuatayo kwamba huyu ambaye ni mume wako
Ndio.
kuna tatizo limetokea kubwa sana, lakini usishtue. Ni kwamba huyu bwana amefanya ujambazi,
Eh?
amefanya ujambazi, uwizi, na mpaka imepelekea kuua. Kwa hiyo tumemkamata,
Mm?
unasikia, na akidai kwamba amefanya vile kwa sababu ya matatizo ya kutafuta pesa ya kumuuguza mke wake,
Ah.
eh? Sasa mimi nimekuja kuhakikisha kwamba ni kweli amefanya vile kwa sababu hiyo.
Ah. Baba, mimi sina la kukwambia. Mimi kama kuumwa sasa hivi ndo huyo mume wangu kumuua huyo mtu, kama naamini siamini, lakini mimi naona bora mume wangu ungeniua mimi mgonjwa kuliko kumeenda kujichukulia dhahama ya kumuua mtu huyo asiyekuwa na hatia. Yaani mimi sikutegemea kabisa kama ungefikia hatua hiyo. Bora ungeniacha nikafa mimi mume wangu, haya janga uliloenda kulivaa hilo lepi tena. Mie nife mwenyewe ukakae jela. La. La.
Basi nyamaza mama, sikiliza. Sasa kutokana kwa tatizo kama hilo, nimepata uhakika ndiyo kwamba alikuwa na shida hiyo ya 300,000 kama alivyodai kwamba ya kutibia wewe, lakini sasa swala la kuua ni swala ambalo kwa kweli lazima tufike katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo sijui tufanyeje ili kumsaidia huyu bwana. Nitajitahidi kadiri ya uwezo kusaidia, lakini kuua ni kuua.
Mume wangu, yaani mimi sijui nikwambie nini, na hivi ndo mwenyewe hapa ninajiona ahera, yaani sipo duniani tena, ndo nafukuzwa kabisa. Jamani, mimi naungua. Pamoja na hayo yote yananiingia, lakini na ugonjwa niliokuwa nao Niseme ndio unataka kunisababishia kifo huo.
Hapana, hauwezi kufa. Kwa hiyo sasa mama, kwa sababu huyu yuko chini ya ulinzi, na mimi nilichofanya ni kuja tu hapa kuja kuhakikisha swala hilo kwamba wewe ni kweli amefanya ujambazi ule katika kutaka kukusaidia wewe, na hilo nimelihakikisha.
Sasa hospitali mnanipeleka.
Tutafuta njia ya kukusaidia, lakini kwa sasa hivi kwanza ipo katika mikono ya usalama kwanza.
Lakini baba, mimi naangamia mimi. Hata kama wewe mnampeleka si usalama, mimi naangamia baba.
Hiyo naelewa. Kwa hiyo tutafuta mbinu.
Huyu mimi ndo ninamtegemea, nilijua hapa saizi anavyokuja wewe ndo rafiki yake, leo unaniambia jambazi. Jamani.
Hapana. Kwa hiyo ninaondoka naye huyu.
Mwaka wa balaa kweli balaa tu. Unaondoka?
Ninaondoka naye kiusalama. Kwa hiyo tutafuta njia gani ya kuweza kukusaidia kwa njia nyingine, lakini huyu nitakuwa naye kwa usalama zaidi, kwa sababu tendo alilofanya la ujambazi na kuua, kwa kweli lazima tufuate sheria, ngazi za kisheria. Pole sana.
Mimi naenda. Mke wangu, mimi naenda. Naondoka mimi.
Hebu ngoja.
Ninaondoka naye huyu katika usalama zaidi.
Mke wangu, usilie. Mimi naondoka. Lakini haya yote yaliyonikuta ni yamenikuta kwa ajili yako wewe. Na nimehangaika kwa ajili yako wewe. Japokuwa mimi sikuua, lakini sheria imeniona mimi kwamba nilifanya kitendo kile. Lengo langu ilikuwa kuiba ili nipate pesa za kuja kusaidia wewe, lakini bahati mbaya niko mikononi mwa sheria. Mimi najua wewe hali yako ni mbaya sana. Mbaya sana kuliko hata mimi. Lakini mimi ni mbaya sana kwa sababu leo naondoka na siwezi kujua nitarudi lini. Ila ninachokuomba, mimi ninachofikiria kwamba afadhali niondoke mimi kabla ya kuondoka wewe, au tuondoke wote. Lakini hii yote ujue ni kwa sababu ya kukupenda, ndio maana haya yote mimi yamenitokea. Nia yangu ilikuwa kuokoa maisha yako, lakini bahati mbaya sasa, kabla sijaokoa maisha yako, maisha yangu yanateketea. Ujue kwamba haya yote yanatokea kwa ajili yako, na mimi uchungu kabisa nina.
Hebu twende.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hujambo?
Sijambo.
Ni mimi. Ni mimi Meo, nimerudi. Bado uko hai? Haya, vipi hali yako?
Sijambo.
Ndio.
Lakini ndio hivyo hivyo bwana. Ugonjwa huo upo upo. Wanavyoona wataalamu utoke utoke tu, lakini sijambo.
Kwa kweli mimi nashukuru kukukuta. Nasema Mungu yupo yani. Mungu yupo kabisa na anawasaidia waja wake.
Vipi ina
Umesikia mke wangu? Mimi sikutegemea kukukuta katika hali hii. Yaani mawazo yangu na ndoto nilizokuwa naota kwa kweli duniani haupo. Lakini kukuta katika hali hii mimi nashukuru. Mke wangu, mimi nimerudi.
Ndio.
Na kurudi kwangu bwana, sheria imechunguza. Sheria hii na haki imetendeka. Mimi katika kuchunguza nilivyojieleza kwamba jamani, mimi nilikuwa na shida na shida yangu ilikuwa kumuokoa mke wangu. Kweli ni yangu ilikuwa kwenda kuiba, lakini sio kuua. Bahati mbaya ndio imenitokea. Wanasheria wamechunguza, inspector ameangalia, amepata ushahidi. Hata wewe siku ile alivyokuja amekuja kupata ushahidi, ndio maana mimi sikusema maneno mengi. Imeonekana kwamba mimi sina hatia, nimeachiwa huru.
Kwa hiyo
Sasa basi, unaumwa, usifurahi sana. Baada ya kuachiwa huru na kuonekana kwamba mimi sikuua na sina hatia, yule mke wake na marehemu
Huyo aliyekufa.
aliyekufa kanipa 300,000 za kukuguzia wewe kufanyiwa operesheni. Kwa hiyo hapa nilipo hapa nina 300,000.
Japokuwa kutoka kule nimerudi kwa mguu, kutoka huko nilikofichwa huko nimetoka kwa mguu, lakini hapa nina 300,000 cash. Na 300,000 hizi sio tena za kununua kitumbua nini, hapana. Ni kwa ajili ya matibabu yako wewe mke wangu. Mimi nimefurahi.
Nashukuru Mungu.
Nimefurahi kukukuta uko hai pamoja na hela hizi ninazo. Kwa hiyo kilichobaki hapa hakuna kingine, ni kukushughulikia wewe.
Hospitali.
Mungu kwa kweli hamtupi kiumbe chake kwa kweli. Nashukuru, naishukuru na sheria imeangalia. Umenielewa?
Nashukuru hata mimi hapa Mungu.
Eh?
Nashukuru yani hapa leo ningekuwa mzima naona saizi ningekuwa narukaruka.
Kwa hiyo mke wangu mimi ninachosema tukitoka hapa.
Lakini unaniumiza.
Hapa.
Unaniumiza.
Tukitoka hapa ni hospitali, unasikia eh? Eh? Nani?
Unaniumiza.
Inuka basi kidogo ikuone kama unafanya zoezi kidogo. Kwani unaumia sana?
Unajua tena hapo
Jinyooshe kidogo. Sasa huko hospitali utaendaje?
ndio tunaenda.
Eh.
Eh?
Eh. Inuka pole pole tu. Umejisikiaje uliponiona? Eh?
Nakwambia saizi ningekuwa kama mzima.
Eh, ukusikia vitu vinafanya
Mole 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 mole.
mgonjwa mzito. Haya, twende hospitali.
Ngoja nivae juzi hizi.
Ah, upesi basi. Gari iko nje hapa inatusubiri. Lift ya rafiki yangu. Rafiki yangu kanipa lift. Bebe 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 bebe. Au jua. Fanya nini? Afadhali hata nikaibe tu. Niende kwa mtu yoyote yule nikaibe, nipate pesa niokoe maisha ya mke wangu kuliko hii hali nayo. Atakufa wakati wote na ndio anayenisaidia mimi. Ndugu zangu sio wao kunisaidia katika matatizo yangu. Nifanye nini mimi? Ndio uwezo nikaibe. Ndio walipoona tatizo hili kila mmoja anataka. Sasa
Ehe, umesema wewe unaitwa nani?
mimi baba naitwa Jua Kali bin Ngunguya.
Ni Ngunguya. Aha. Sasa nakuuliza kwa nini ulikuwa umefika pale?
Baba, kwa kweli mimi nimefika pale kwa ajili ya matatizo. Na nimefika pale kama mnavyosema, wala sio kwamba nimeua mimi. Ile ni bahati mbaya tu, najua siku ya kufanyani miti yote huteleza. Nimefika pale mimi nia yangu kwa kweli kuja kwenda kuiba ili nimsaidie mke wangu. Na huko nilikotoka nyumba nzuri niliyoiona ambayo nikienda sikosi 300,000 400,000 ilikuwa nyumba ile. Kwa hiyo nilipofungua tu kuingia ndani nikakuwa juu ya maiti. Hamadi na wewe unatokea. Ndivyo nipata.
Hapana, unajua nyinyi ni wajanja sana. Mkishapatikana katika mikono ya sheria mnaanza kutoa hadithi ndefu ili mwachiwe, alafu haiwezekani.
Hata ili ninalozungumza mimi linatoka moyoni kwangu. Hivi baba, unavyoniona hapa mimi naweza kuua mtu mwili huu? Hii nilionayo kweli naweza kumuua mtu kabisa, nikamuua akafa mtu? Kweli inawezekana? Lakini kuiba nilikusudia kwa kweli nikaibe ili ni mke wangu. Lakini swala la kuua na mimi limenikuta pale pale. Na muda ule ule naingia tu ndani na wewe unatokea. Kwa hiyo sikuwa na la kujitetea, ni kweli. Lakini kuua mimi sikuua. Ila kuiba nilikusudia. Na hii yote mke wangu ndio anayenifanya mimi inisababishie mpaka nifanye haya na leo nipo.
Sawa. Sasa Itabidi uniwe mke wako nikapate uhakika kama ni kweli anaumwa au ni maneno maneno tu. Maana nyinyi ni wajanja sana, watu kama nyinyi wajanja sana katika kuongea.
Yangu iwe mkute, kwa sababu hali niliyomwachana nayo na leo siku ya nne sijui kama yuko hai. Ni mgonjwa hasa wa kudai operation, na asipofanyiwa operation sijui kama tamkuta. Sijui. Na nadhani haya tunayozungumza hapa hata ukienda kwa mke wangu utayapata hayo hayo baba. Baba nisaidie mimi mwenzenu. Niko kwenye matatizo hapa nilipo.
Sawa, sasa twende zetu.
Baba nisaidie mimi. Hela sipo duniani natafutwa. Baba. Tabu hii baba.
Twende.
Tabu mke wangu. Na matatizo yangu makubwa. Naomba unisikilize. Kwenda unakonipeleka sijui unanipeleka wapi. Mimi na matatizo anaumwa na sijui kama huko kama yuko hai baba.
Twende, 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 twende.
Tafadhali mimi nakuomba nisaidie baba. Baba nisaidie mimi na matatizo baba. Nakuomba chonde chonde baba tafadhali.
Hebu sikiliza, hebu twende bana.
Baba chonde chonde. Mke wangu anaumwa. Na haya yote matatizo yanatokana mimi na mke wangu ana matatizo, ana shida, anatakiwa afanyiwe operation. Pesa sina baba.
Odi. Odi.
Karibu. Oh, Inspector.
Aha.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu pumzika. Karibu.
Asante.
Karibu kwetu.
Asante.
Habari za leo?
Habari nzuri.
Habari za nyumbani, za kazi?
Kazi safi.
Nini kimekuleta hapa leo?
Sawa, swali zuri. Leo bado nimekuja kufanya uchunguzi zaidi wa lile tukio la kifo. Bado ninaendelea zaidi na zaidi katika kufuata uchunguzi zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa.
Inspector, uchunguzi gani tena? Mhalifu si ameshapatikana? Sasa mnachunguza kitu tena?
Swali zuri. Ni kama ulivyosema, ndio kweli mhalifu amepatikana, lakini si kwamba yule mhalifu ambaye alipatikana ni kweli. Hapana, sivyo hivyo. Unasikia? Ndio maana nimesema nakuja kufanya uchunguzi zaidi kiundani.
Sawa.
Ni kwamba yule bwana ambaye alikamatwa mara ya kwanza kuhusiana na kifo cha Bwana John,
Ndio. Sawa.
sivyo ndivyo? Unasikia?
Nasikia.
Kwa hiyo ndio maana nimesema nimekuja. Ni kwamba unajua yule muuaji
Ndio, ndio.
alikuja kufanya ujambazi katika kuua ili apate msaada, ili akamtibie mke wake ambaye alikuwa anaumwa vibaya sana. Unaona? Sasa
Mliomkamata nyie.
kwamba muuaji sio yule, unaona? Sasa cha msingi nataka kuelewa zaidi kwa nini imekuwa vile. Hivi katika kazi zake, shughuli zake, huyu kuna mtu yote ambaye amewahi kugombana naye kwa siku za nyuma?
Kwa kweli Inspector, mbona sikuelewi?
Hebu ngoja ngoja ngoja.
Unasema unataka kuchunguza, unasema unataka upo katika upelelezi ili uchunguze zaidi. Utachunguza kitu gani wakati mhalifu ameshapatikana?
Aha, ni swali zuri. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinatatanisha kidogo.
Ndio.
Yule mhalifu ambaye tulimkamata siku ile, ndio tulimkamata kwamba anasema alikuja kufanya uhalifu wa kuiba pale kwenu na sio kwamba kuua. Unaona?
Sasa
Kwa hiyo sasa hilo ndio maana nakwambia kwamba nimekuja kufanya uchunguzi zaidi. Ha? Kwamba yule bwana alikuwa na malengo ya kuja kuiba pale ndani kwenu, lakini sio kuua. Unaona? Tendo la kuua limefanyika na mtu mwingine anadai hivyo. Umeona? Kwa hiyo nimelifuatilia lile kiundani zaidi, nikaona kweli kuna ukweli kidogo ndani yake,
sababu gani?
kwa sababu ni kwamba nilikwenda naye mpaka nyumbani kwake kwenda kuhakikisha. Alinieleza kwamba mke wake anaumwa vibaya sana, anahitaji kufanyiwa operation.
Unasikia?
Sawa.
Sasa kwa shida ya kukosa pesa na matatizo kama hayo, ikabidi afikirie mawazo ya kuiba, kwa sababu pale kwenu hapa panaona kidogo hali nzuri kidogo. Kwa hiyo nikafanya vile, nikaenda mpaka nyumbani kweli, nikagundua hilo kwamba mke wake ni kweli hali yake mbaya, anaumwa sana, anahitaji kufanya operation.
Anaumwa sana.
Kwa hiyo ndio maana nasema nimekuja kufanya uchunguzi zaidi ili nipate ukweli wa upande wa yule na hapa zaidi.
Wa tumbo.
Sasa nakuuliza swali moja.
Sawa.
Huyu bwanako marehemu, katika kuishiishi naye kwa muda wao, hakuna tatizo lolote limewahi kutokea au anakufanyia kazi, hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kugombana na kitu kama hicho kwamba
Sasa
Mama, unasikia bwana inspector? Kwa kweli nilivyoona mimi na muda tulioishi na mume wangu, sijasikia matatizo yoyote au mimi mwenyewe labda kugombana naye au sehemu yoyote ile. Lakini mara ya mwisho kabisa mume wangu amekuja hapa hana furaha na hana raha.
Na alikuwa hana furaha akitokea wapi?
Alikuwa anatokea kazini.
Aha, endelea.
Katokea kazini, amekuja hapa ameniambia mke wangu, kwa sababu si wenyewe tulikuwa tuende kwenye harusi ya rafiki yangu. Lakini baada ya kuja hapa akasema kwamba mke wangu mimi kwa kweli kwenye harusi sitowahi kuja.
Aha.
Wewe nenda, mimi utanikuta. Kutokana na matatizo. Nikamuuliza mume wangu matatizo gani? Akaniambia kwa kweli matatizo nitakuelezea, lakini kwa haraka haraka tu kwa sababu kwenye kazini kwake, kwenye kazi, wakaweka mkutano.
Matatizo kazini kwake. Aha, sawa.
Sasa huo mkutano hakunielezea kama walikuwa wameelezea kuhusu nini.
Aha.
Sasa na mimi sikuweza kumdadisi kiundani kwa sababu nilikuwa na haraka kwenda kwenye harusi. Kwa hiyo nikaona sina haraka naye, nitaenda kwenye harusi nikirudi atanielezea zaidi.
Aha.
Kwa hiyo hali halisi ndio ilikuwa hiyo.
Ala. Alafu kule kazini kuna mtu au watu ambao anashirikiana nao sana katika shughuli zake za kila siku?
Anayeshirikiana naye sana kwa kazi za kila siku pale kazini na wako wawili tu, yeye na rafiki yake Henrik.
Aha. Henrik.
Henrik. Ndo hao tu, yani wanapatana na kuelewana na ndo wako wawili tu, wengine hayupo katika kampuni yake.
Henrik.
Henrik.
Ah. Safi. Yeye akukueleza masuala mengine zaidi kwamba labda Henrik wamekorofishana kiundani kabisa, akukueleza chochote kuhusiana na Henrik?
Kwa kweli inspector, siwezi kuongea uongo. Hajanielezea kuhusu swala lolote baada kuniruhusu mimi niondoke, yeye apumzike.
Aha. Alafu na huyu Henrik sijui unafahamu anaishi wapi kwa hapa?
Kwa hapa yeye aishi mbali sana.
Aha.
Anaishi Moroko pale.
Ah.
Mtaa unaitwa Uporoto.
Poroto.
Uporoto.
Moroko Oporoto. Sasa ni vizuri sana eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi katika kuendelea na shughuli zangu itabidi huyu Henrik nionane naye, alafu tutaendelea zaidi na zaidi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo samahani sana kwa usumbufu, au sio?
Hamna matatizo inspector. Bila samahani, bila samahani.
Tutakuwa tunaonana mara kwa mara.
Sawa, karibu sana inspector.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Inspector. Vipi za saa hizi? Sawa sawa sawa. Mimi si jambo. Ndiyo, ndiyo. Kwa kweli samahani sana. Unajua siku hiyo nilisahau kabisa kukupa namba ya nyumba. Kwa hiyo ulihangaika sana eh? Samahani sana, nisamehe bwana. Sawa, kwa hiyo ulihangaika kutafuta umekosa kabisa. Sawa, lakini sio neno sana. Akijaribika kitu. Wewe nisubiri kwenye kona pale Bagamoyo. Pale ndio Moroko pale. Bagamoyo Road unaunganisha kwenda mjini na huu unapita kwenda Mwananyamala huko njia hiyo. Ndio. Sawa, saa 4 asubuhi nisubiri tu. Bila kukosa nitakuja, siwezi kukuangusha. Sawa. Sawa bwana. Haya.
Ah, mashemeji.
Shemeji. Sawa, safi za siku.
Uonekane.
Wewe ndio uonekane.
Siku ya tatu sijakuona leo.
Siku zote uko
Ah, Salama kabisa bwana.
Mbona mheshimiwa yuko na ndugu yako sijui rafiki?
Tena imekuwa vizuri bwana, tulikuwa tunakuja kwako.
Mko mmoja kwangu?
Tulikuwa tunakuja kwako, imekuwa asante sana.
Karibuni sana. Ndio, karibuni sana.
Huyu bwana alikuwa na shida na wewe.
Alikuwa na shida na mimi?
Eh.
Hamna tabu. Shida gani?
Ah, sawa. Sasa bwana, mimi naitwa Inspector Kevin.
Kama hivyo. Sawa sawa.
Sasa kitu ambacho kimefanya nije kwako labda kwamba nilikuwa nataka kufuatilia zaidi kuhusu kifo cha Bwana John.
Ndio. Ah, kifo cha rafiki yangu sio? Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilitaka zaidi kuelewa namna gani ili nipate mpangilio zaidi.
Lakini kiufupi mimi naona kwa sababu mtu mwenyewe aloua sema ameshapatikana. Sasa nilipi tena kuelewa?
Sawa amepatikana, lakini sasa unajua mtu anayeua mara nyingi anakuwa anatumwa na watu.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana? Sasa katika hilo nafuatilia zaidi nielewe namna gani kile kifo kimetokea. Unaona bwana?
Ah, unajua
Kwamba tumeshachunguza tumeona kwamba yule si muuaji.
ndio, ndio.
Unaona bwana? Lakini inavyoonyesha kwamba labda kuna watu ambao amepelekea shindikizo fulani na watu fulani. Kwa hiyo nimeona ili nije kukuona wewe, wewe ndio ukanipa ufufuzi hakika zaidi.
Uhakika zaidi. Lakini mimi kiufupi naona sina uhakika lolote kwa sababu Bwana John yeye nilikuwa mtu mzuri sana na mtu mwema na tumeishi naye usalama sana, hamna tatizo lolote, hamna ugomvi. Lakini yule mtu mimi nafikiri yeye mwenyewe kutokana na matatizo yake ameamua tu kuja kuiba, na kutokana na ameona labda nisiweze nikaiba kufanikiwa lazima nimuue yule, basi yeye mwenyewe ameamua kuua yule mtu ili apate urahisi zaidi wa kuiba ile sehemu. Unaona? Sasa kwa hiyo lingine hilo siwezi nikatambua kutokana na yule mtu jinsi alivyoishi salama katika hii nyumba.
Sawa, sasa kitu kingine kwamba pale kazini kwenu hakuna mtu ambaye mko naye jirani ambaye mnashirikiana zaidi katika shughuli zenu za kikazi pale zaidi?
Sisi pale mtu yupo ambaye mtu wetu wa mwisho Bwana Abdalla yupo pale, ambayo hiyo ni chief accountant. Yeye ndio mtu wetu wa mwisho kabisa katika kushirikiana netu kibiashara, ambaye anatuchungia fedha zetu.
Bwana Abdalla.
Ehe. Hatuna mwingine tena.
Aha. Sasa ni vizuri, nadhani umenisaidia sana. Sasa mimi nadhani sina maelezo mengi sana zaidi, ila nitafanya utaratibu, nitamwona Bwana Abdalla.
Ndio. Ndio. Sawa, njoo muone yuko ofisini wakati wote yupo ofisini.
Nashukuru sana. Aha.
Ukija asubuhi, mchana, anytime yupo ofisini. Unaweza kumwona.
Sawa.
Sawa.
Nashukuru, asante sana.
Karibuni sana.
Haya, sasa
Asante sana.
Asante.
tutaonana.
Hamna taabu, karibuni.
Haya.
Haya.
Haya. Nimechoka bwana.
Lazima unajua tena.
Na siku hizi jua kali.
Oh.
Karibu bwana.
Asante sana. Nimeshafikisha nyumbani, nadhani sina muda mwingi. Nadhani nikuage tu niendelee na shughuli.
Si ungesubiri kuwekea vinywaji baridi shemeji, joto hili. Nikupe soda unywe kidogo.
Hapana. Hapana, siku nyingine, siku nyingine.
Sawa.
Lakini samahani sana kwa usumbufu, unajua tena mwenyewe.
Bila samahani, wewe muda wote unaponihitaji, wewe njoo au niite, mimi nitakuja.
Aha. Aha. Aha.
Ukitaka kuja hapa nyumbani una shida yoyote, wewe njoo bila wasiwasi, bila kuogopa. Karibu sana inspector.
Aha.
Karibu bwana.
Haya. Shida salama.
Sawa, karibu.
Haya, hakuna tatizo.
Haya.
Stop.
Safi, vipi mambo?
Ah, safi shughuli.
Safi.
Sijui nani mwenzangu?
Abdalla.
Ah, Bwana Abdalla.
Naam.
Wewe ndiye chief accountant eh?
Ndio mimi.
Ah, habari yako bwana?
Safi.
Habari za shughuli?
Safi kabisa.
I say.
Za nyumbani?
Safi. Ah, nilikuwa na shida kidogo.
Aha.
Na wewe?
Sawa.
Jamani, imekuwa vizuri mmekutana. Karibuni jamani, karibuni, karibuni mkaribie. Karibuni mkaribie hapo.
Salama.
Kaeni kabisa kwenye viti, karibu.
Asante.
Asante. Asante.
Asante kabisa kabisa.
Sasa jamani, nipo ndani humu kidogo nafanya fanya mambo nakuja.
Hapana.
Sawa.
Samahani jamani.
Hamna tatizo.
Karibuni sana.
Hapana.
Asante. Naam.
Ndio mnaambiwa unaitwa Bwana Abdalla, Chief Accountant.
Ndio. Ndio.
Vizuri sana. Ilikuwa na mazungumzo na wewe mrefu sana, lakini kutokana na hili na lile ilikuwa nimekosa kukuona.
Sawa sawa.
Lakini imekuwa bahati leo kwamba tumekutana hapa.
Sawa, hamna tatizo.
Au sio bwana?
Ndio.
Kwa kifupi mimi naitwa Kevin.
Aha.
Inspector Kevin.
Sawa sawa.
Sasa nadhani maswali yangu ya sana na hasa kuhusiana na kifo cha John.
Aha. Sawa, haina tatizo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu kuelewa ndani zaidi kwamba kulikuwa na matatizo au migogoro yoyote Hapa karibuni katika ofisi yetu.
Aha. Katika ofisi yetu bana, ambayo ni watatu ambao tunakusaini. Mimi nikiwa kama chifu, John na Andrew ambao ni sisi ambao ni wahusika wakuu. Sasa kwa hizi siku za karibuni hapa kulitokea na matatizo, kulikuwa na mkutano. Sasa katika mkutano baada ya uchunguzi ikagundulika hela milioni 10 zimepotea. Sasa baada ya kuchunguza, Hendrik zile amezitumia, John hahusiki hili swala. Sasa Hendrik akawa amekuja juu sana kuhusu swala matumizi.
Aha.
Kabisa sasa ikabidi pale mgongano kati ya John na Hendrik ilikuwa sio kuafikiana sawa sawa. Kweli kwa kifo naweza kusema, naweza kutoa ushahidi kwamba Hendrik labda amehusika.
Una wasiwasi naye kwamba kiasi fulani anaweza kuwa achangia.
Amehusika kwa sababu tatizo ni swala ni sababu ya hela.
Aha. Sawa. Ni vizuri. Nadhani kwa vile wewe ni chief accountant pale, nadhani unaelewa zaidi migogoro ya siku nyingi, kwa hiyo aha.
Naelewa.
Kwa hiyo unahisi kwamba Hendrik kiasi fulani amehusika kinamna fulani.
Amehusika. Ndio.
Aha. Vizuri. Vizuri kwa maelezo yako.
Sawa.
Nadhani umenipa mwanga kubwa sana kufuatilia hili jambo kiundani.
Naam.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Yule mtu alikuwa tunahisi labda kwamba yeye ndio amekuwa muuaji, imeonekana kwamba hakuhusika kabisa. Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo ikawa bado tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi.
Kwa hiyo taarifa ambayo nilio ndio hiyo.
Aha. Sawa, basi kwa maelezo yako hayo, mimi nadhani itakuwa bora zaidi nianze kumfuatilia huyu Hendrik.
Aha.
Kwa hiyo nadhani nikuache alafu niendelee. Endapo patatokea na maelezo mengine zaidi ya undani zaidi, basi itakuwa ni vizuri ni kuwa na ofisi zako.
Hamna tatizo, utanipata tu.
Au sio bwana? Sawa. Basi.
Ukiwa na shida wewe njoo utaniona tu, utanipata. Na tazidi kuongea.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Kabla sijaondoka, kama hilo umenihakikishia, basi nadhani mimi na wewe tufanye mpango fulani ambao nafikiri utasaidia katika uchunguzi wangu ambao unaendelea. Au
Kama upi?
nikwambia, au sio bwana?
Sawa sawa.
Au sio?
Nimekuelewa.
Ehe. Basi itakuwa vizuri sana.
Sawa.
Au sio?
Hamna tatizo.
Jamani, naombeni samahani sana. Unajua asubuhi nimetoka hivi hivi, sijapika chakula, sijafanya chochote, kwa hiyo nilikuwa napika pika chakula, kwa hiyo naombeni mnisamehe kwa kukaa sana ndani bila kuja angalau tukaongea ongea kidogo.
Hapana tatizo, hapana tatizo.
Kwa hiyo nimeshapika pika, naombeni jamani mtulie nawekee chakula kidogo.
Mimi nadhani hapana tatizo. Mimi nashukuru sana.
Hata mimi leo sina tatizo hivi.
Aha.
Ah, jamani.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kuache tu uendelee na shako hapa.
Mbona chakula?
Hapana tatizo. Tutakuja kula siku nyingine. Nashukuru sana. Samahani sana kwa usumbufu.
Sawa, bila samahani.
Kwa hiyo mimi nadhani nikuage endelee. Kwa hiyo nadhani wewe na mgeni wako, au sio?
Haya bana.
Karibu sana.
Asante bwana.
Asante.
Tutaonana siku nyingine.
Haya, karibu.
Hamna tatizo.
Asante sana.
Karibu Inspector.
Asante sana.
Haya. Shemeji, chakula mbona tayari ningesubiri?
Hapana, unajua mimi nilikuwa na shida moja tu.
Shida gani?
Kuhusu zile cheki ambayo alikuwa anasaini John.
Ndio.
Sasa tufanyeje? Kwa sababu kwenda pitia kwake alafu nakuja kwangu. Sasa tufanyeje zile cheki?
Shemeji, kusema kweli kuhusu
Mimi nilikuwa na shida na wewe kidogo moja.
ulikuwa na shida? Haya, tupumzike unieleze. Lakini nimesikitika shemeji, chakula hutaki kula bwana.
Hiyo sijali.
Ehe, shida ipi hiyo?
Shida yangu bana ilikuwa kuhusu zile cheki ambazo zilikuwa zinapitia kwa John.
Ndio.
Sasa sisi tuzifanyeje zile?
Zile kusema shemeji, cheki hizo naomba zote tuzichukuliwe, tumpe labda wakili alifuatilie na atupe ufafanuzi juu ya cheki hizo. Sasa sisi tutafanya, hatuna jinsi ya kufanya. Labda yeye anaweza kutupa mwongozo vipi zile cheki.
Sawa, kwa sababu hata mimi sina uwezo zaidi hapo.
Ndio. Kwa hiyo tufanye hivi.
Itabidi tufanye hivyo.
Kesho mimi nitatoka hapa, tutakutana mahakamani na wewe utakuja huko mahakamani kesho asubuhi.
Saa ngapi?
Si kama kawaida saa 2.
Sawa.
Eh?
Hamna tatizo.
Sawa bwana, karibu.
Asante shemeji, nakwenda.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, karibu bwana.
Asante sana.
Jamani, unajua mimi sijafurahi, ungekula chakula bwana.
Ah, wewe usio wasiwasi. Nitakuja kula kesho.
Haya.
Eh, asante sana.
Haya, karibu.
Asante sana.
Eh. Haya.
Odi.
Karibu, ingia.
Oh, asante.
Ah, karibu.
Asante sana.
Karibu kabisa.
Asante sana. Habari za hapa?
Sakazi.
Ya, kazi nzuri.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa unajua nimekuja leo, kuna habari ambayo unaona ni muhimu sana ambayo imetoka kwenye gazeti ya leo kwamba inasema mhasibu mkuu.
Ndio. Ndio.
Mhasibu mkuu amejua akaunti ya yule. Unaona habari
Katoa nini ya mambo haya?
kwamba anajua akaunti ya muuaji.
Eh.
Sasa unaona mambo yanavyokwenda.
Nashangaa. Nani anajua mambo hayo na huyo mhasibu alimjuaje yeye kama anajua?
Basi ndio tunaendelea. Tunaendelea. Unajua bwana?
Nitafurahi sana kwa kweli.
Au sio?
Sana sana.
Kwa hiyo mimi naendelea na kisha kwamba mambo haya yanafahamika kabisa bila wasiwasi. Yeah.
Kweli, lakini nawaamini kwa sababu nyinyi mmesomea, mnafahamu mambo haya.
Kwa hiyo tumekuja tu kuonyesha tu jinsi gani jinsi tunavyoendelea na habari kama hii inatoka kwenye gazeti leo.
Eh. Sawa, endelea vizuri sana.
Au sio?
Hata mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Kazi njema sana.
Eh. Kwa hiyo mimi nimepita moja hapa. Endelea.
Sawa bwana.
Kwa hiyo endelea na shughuli zako kama kawaida.
Sawa bwana, jamani. Kazi naona inaenda, mimi naona kimya, kumbe mambo yanakwenda bwana.
Tunajitahidi. Hamna wasiwasi.
Sawa bwana. Haya, karibuni sana.
Hai.
Eh. Mambo mazuri.
Na uchunguzi wa ile kesi kwamba imeonekana kwamba wewe si muhusika wa kifo kile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini kwa sababu ulikuwa na kosa la kuingia nyumbani kwa mtu bila idhini na kutaka kuiba kama ulivyofikiri mwenyewe, kwa hiyo bado utakuwa una hatia hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi
Ndio.
nitakudhamini wewe, sawa?
Sawa.
Ehe. Lakini sasa hivi itabidi kwanza tuende kwa yule mama,
Sawa.
yule mama wa marehemu,
Ndio.
ili naye akalielewa swala hili, na kwa jinsi mambo yanavyoendelea hata kwenye gazeti imetoka kwamba muuaji inafahamika kutokana na maelezo ya chief accountant wao kule.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kule mama.
Baba, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru unisaidie kwa hili na jingine. Mimi nakuombea baraka, Mungu akusaidie. Akusaidie hapa na hera. Baba, matatizo niliyokuwa nayo mimi sikutegemea kama unaweza ukasema hivi. Baba, chonde chonde chonde. Mimi nashukuru. Nashukuru sana, asante. Asante kabisa. Kwa utu huo uliofanya baba, mimi nashukuru.
Basi itabidi tuende kule kwa yule mama ili sawa.
Asante. Na hizo siku ulizosema niwe nakuja kuripoti, mimi nitakuja mwenyewe. Nitakugongea mlango alfajiri.
Hamna tatizo.
Sawa baba.
Kwa hiyo twende.
Asante sana baba.
Odi.
Ingieni, karibu.
Oh, asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibuni kabisa.
Asante. Oh.
Karibuni.
Asante sana. Ndio habari za leo?
Habari za leo mzuri, sijui wewe za kazi.
Mimi kazi inakwenda vizuri.
Sawa, karibu.
Asante sana. Kwa hiyo kama tulivyoongea siku zilizopita kwamba nitamleta huyu bwana ili umsaidie kama ulivyoahidi kutokana na matatizo ya mke wake.
Sasa.
Ehe, juu ya kupata operation. Kwa hiyo bana, nimeona leo nimlete.
Sawa. Hamna matatizo. Habari za leo bwana. Bwana, usio na wasiwasi. Mimi nimeyasikia matatizo yako bwana, kanielezea na mimi nimeahidi nitakusaidia, lakini bwana, tatizo linalokuja na kwamba nikuelekeze na nikuelewe we mwenyewe kwamba mambo ya uliokuwa unataka kuyafanya ni mazuri kwako wewe ulivyoyaona kwamba ukiwa kama ukiiba itakusaidia, lakini ni vizuri kuomba kuliko kuiba.
Kuiba bwana ni matatizo, maanake matatizo ndo kama haya. Wewe ukuwa na nia kwamba labda uje kuua, mkuja kuua mtu mwingine, wewe mkuja na nia nyingine kabisa, mkuja kupata matatizo kama haya. Kwa hiyo wizi bwana sio mzuri, bora uende ukaombe, na ukikosa kuomba kabisa, bora ukae umshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe, atajua kama huyu mtu amepata matatizo, atakupa kwa njia yoyote bila kuomba wala kuiba. Sawa bwana? Kwa hiyo subiri kidogo basi.
Basi bwana, katika udhamini mimi nitakudhamini. Lakini kama ulivyosema lazima unakuja kuripoti kila siku mpaka pale kesi yako itapokuwa imeisha kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Mimi nakudhamini kwa moyo mmoja.
Sawa. Nashukuru sana.
Mzigo wetu ndo huu, 350,000. Hiyo 300,000 utamfanyia operation mke wako, nusu itawasaidieni kwa matumizi kwa wakati wa matatizo kama haya. Lakini ninalokuomba bwana, kama nilivyokueleza, wizi sio mzuri, bora uombe au tumia njia yoyote, lakini tofauti na wizi au ujambazi. Tafadhali bwana.
Mama, mimi nashukuru sana. Sina cha kusema. Nashukuru kwa msaada huu. Na najua msaada huu utanisaidia. Tatizo nililonalo na nililokuwa nalo nisingeweza kufanya hivyo, sababu ni hii tu, msaada huu. Na nilikuwa naogopa kwamba labda ningekuja kuomba nisingepewa.
Basi tena mimi ninalokuomba, bora ungekuja kuomba, manake na Mwenyezi Mungu amekuomba na kukuonyesha njia.
Mama, asante sana.
Hiyo riziki umepata humu ulipokuta kuiba ndio umekuja kupata. Afadhali ungekuja kuiba ndio upata matatizo yale. Sasa hivi nimekupa mwenyewe kwa ridhaa yangu bila kuiba.
Mama, asante sana. Moyo huu uendelee nao. Si rahisi mtu uliyetaka kumfanyia baya akakufanyia zuri. Sio rahisi. Nashukuru sana. Inspector, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa moyo huu mama.
Sawa.
Asante sana. Mungu awajalie.
Haina neno, wewe usiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Itakusaidia hiyo, lakini ukumbuke swala la wizi sio mzuri.
Nashukuru. Nimesikia.
Sasa Mama Mariamu, mimi nadhani nikuache uendelee na shughuli zako.
Sawa sawa.
Mimi nadhani nitaondoka na huyu bwana.
Ndio.
Nafikiri ataendelea katika shughuli za mke wake, japokuwa bado tuko naye katika ulinzi na usalama mpaka hapo kesi yake itapoisha.
Ndio. Sawa sawa.
Mambo yote mimi nimeyachukua mimi hapa.
Haina neno.
Haina neno, au sio?
Na masuala yote ya operation yakishakuwa tayari, unaweza kukimbia ukaja kunieleza kama yule mtu ameshapata operation, mimi naweza kuja kumwangalia siku moja moja akipata nafasi.
Sawa, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mungu ametujalia bwana kwamba
Tuzetu.
Mama, kwa heri.
riziki yako iwe humu. Kwa hiyo unaona hata haina neno bwana, karibu sana.
Mama, kwa heri mama.
Karibuni.
Asante sana.
Bwana Abdalla, vipi? Uko ofisini lakini unaona shangaa shangaa nje. Unaangalia nini kule nje?
Ah, kuna mambo naangalia bwana, naona dunia jinsi inavyopendeza.
Dunia inapendeza vipi?
Lakini dunia ile ndani yake kuna giza bwana.
Kweli eh?
Ndio kama ninavyoona hivi. Dunia imepambwa lakini ndio dunia ile ina matatizo kweli.
Sawa, lakini kuna habari moja nimezisikia kwenye gazeti au nimeziona, nimesoma leo hii kwamba wewe unamfahamu mtu akaunti ya mtu yule ambaye alikutana na kifo cha John. Ni kweli unamfahamu huyo mtu?
Ah, ile mimi nimeandika tu.
Umeandika tu, una uhakika naye? Sasa hujui kama unajitia kwenye hatia?
Ah, lakini sasa una wasiwasi gani wewe? Wewe si bosi tu bwana.
Ah, sina wasiwasi lakini mimi
Wewe bosi bwana, hapo sio na wasiwasi.
sawa kabisa, lakini mimi unajua na uhusiano na John, kwa hiyo nilikuwa napenda kujua na mimi.
Ah, hiyo sikuwa na wasiwasi bwana. Hiyo kwa sababu mimi nimetoa tu ile bwana.
Aha, bwana Henry.
Wewe mkubwa kama wewe tu.
Aha.
Ah.
Karibu Inspector.
Ah, vipi hali?
Asante tu.
Ah, ndio bwana Abdalla.
Asante za shughuli.
Ah, safi kabisa bwana.
Ndio.
Habari za siku bwana.
Sio mbaya sana.
Hamjambo kabisa huko.
Ah, salama.
Watoto wa jambo? Tupo tuna discuss hapa na chief accountant wangu.
Hujambo.
Sawa kabisa.
Ala.
Ndio.
Safi, vizuri.
Karibu sana. Tupo ofisini kwetu hapa.
Asante. Au sio?
Sawa.
Bibi Inspector. Mambo?
Ah, mambo yanakwenda vizuri.
Za shughuli?
Ah, shughuli safi.
Sawa sawa.
Ndio bwana. Sijui labda mna maneno yenu kidogo.
Ah, hapana.
Hapa na tuko katika kuuliziana tu maswali fulani fulani madogo madogo tu ya kawaida.
Mazungumzo ya kawaida tu.
Aha.
Hayahusiani na ofisi.
Aha, vizuri. Sasa bwana Chief Accountant, mimi nadhani kutokana na ile habari ambayo imetoka kwenye gazeti, nafikiri nimekuja kufuatilia ili tuone namna gani au sio tutafanya kutokana na ile habari.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana nimekufuata sasa hizi.
Aha. Bwana sio, lakini kwa saizi takuwa tu kwa muda sina muda kwa kueleza, ila saa 3 usiku naweza kuja nyumbani.
Saa 3 usiku. Aha, ni muda mzuri saa 3.
Sasa mimi kidogo niko na haraka kidogo, nafuatilia gari yangu bandarini.
Baadaye tutarudi. Inspector, tuzidi kuonana au sio?
Aha, sawa.
Labda sijui nitakukuta ofisini hapo.
Ah, unaweza kanikuta.
Sawa, tutaonana.
Sawa. Sawa, tunaona bwana.
Hamna taabu.
Kwa bwana, saa 3 itakuwa vizuri sana.
Saa 3 eh?
Yeah.
Sawa, sasa mimi nafikiri saa 3 itakuwa sio muda mwafaka. Mimi nitakuja saa 2.
Saa 2. Sawa.
Nitakuja saa 2. Saa 3 hapana.
Sawa, utanikuta nyumbani. Utanikuta nyumbani.
Au sio bwana?
Eh.
Ili tufanye hili jambo kiuhakika zaidi.
Sawa sawa.
Saa 3 nadhani sio mwafaka. Nitakuja saa 2. Saa 2 on spot. Nitakupea pale. Au sio bwana?
Sawa sawa. Sawa. Hamna tatizo.
Sawa.
Au sio?
Endelea na kazi bwana.
Hamna tatizo.
Au sio?
Ndio, karibu bana.
Sawa. Asante.
Kwa hiyo usikose bana.
Hapo tatizo.
Ah.
Saa 2.
Sawa sawa. Karibu.
Oh, asante sana.
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Ah, safi.
Habari za kupumzika?
Ah, safi kabisa.
Ndio.
Karibuni.
Haya, za leo hali.
Ah, safi kabisa. Ah, safi. Naona mmewahi.
Tumewahi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Karibuni.
Sasa kama tulivyoongea au sio?
Sasa.
Nadhani tumeshafika.
Sawa.
Kwa hiyo tumewahi kabla ya saa 3 au sio?
Ndio.
Kwa hiyo huyu nadhani utajua wapi pa kumweka au sio?
Sawa, hamna tatizo.
Sasa mimi nitakaa chini ya uvungu wa kitanda. Alafu pale ikifika saa 3 tukiona hakuna chochote kijatokea, basi tutajua kuna namna gani.
Haya. Sawa.
Lakini vinginevyo chochote kinaweza kikatokea kabla ya saa 3.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani nikae. Alafu yule utapeleka kule.
Unaingilia hapa shemeji.
Sawa, sasa unajua wewe wapi utakwenda kule? Muonyeshe sijui wapi. Mimi naingia chini hapo.
Ah, ah, sawa.
Ndio huko eh?
Eh.
Haya.
Choka kweli. Toka.
Nani huyo? Mbona unaongea kwa nguvu ndani vipi?
Wewe unataka kunitangaza mimi habari zangu kwenye gazeti sio? Utanitambua sasa kama uelewi mimi ni nani utanitambua. Nishaua mmoja na wewe nakuua na nina uwezo wa kuua hata watu 20 au 40. Wewe unataka kutangaza siri yangu mimi kwenye gazeti? Unajua kwa nini nilifanya vile? Eh?
Bane. Nakufa! Nakufa! Nakufa jamani! Nakufa! Nakufa!
Halo, wewe. Kumbe ndio wewe. Kumbe ndio wewe. Ha? Sasa sikiza, uko chini ya ulinzi sasa hivi, sawa? Kumbe ndio ona, ndio huyu bwana, sio?
Ya huyu hapo.
Yaani wewe ndio ule mtu wa mume wangu hivi hivi jamani?
Sasa sikiliza. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Mjambazi mkubwa. Nasikia wewe?
Inspector, Inspector, samahani kidogo.
Ndio.
Naomba kidogo nina machache nataka nieleze kuhusu huyu shemeji. Kweli kikulacho kingoni mwako. Kupendana kote kweli na mume wangu amekusaidia shemeji, wewe ulikuwa huna kitu chochote wewe. Huna mwanzo wewe wala mwisho.
Ulikuwa huna mradi, mume wangu mimi John kakupa mradi, wewe umeendeleza kidogo kidogo mpaka umeendelea, akaona huyu peke yako utakuwa uwezi. Umoja ni nguvu. Akakwambia njoo tushirikiane mdogo wangu. Mmeshirikiana, mmenyanyukia vizuri. Sasa hivi umesubutu kumuua mwenzako. Wakati amekunyanyua wewe ukuwa hivi, kifua hiki umekipata mume wangu mimi John marehemu ndo kakupa hivyo. Sasa hivi umejifanya ujanja. Basi nakwambia hivi, na wewe utakiona cha moto. Mume wangu mimi umemtoa, wewe utabaki na wewe utakiona cha moto vile vile. Wewe kama wewe umemuua mwenzako kwa kisu, na wewe utakufa kwa kisu hicho hicho. Mungu mkubwa.
Sasa unasikia?
Sura mbaya, kufa ufi.
Sasa sikia Chief Captain.
Naam.
Ile habari ambayo tumetoa sisi kwenye gazeti kwamba namna gani tunafahamu muuaji, ile ilikuwa ni habari ya kujaribu tu kutafuta mbinu za kisayansi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo habari yenyewe, huyu bwana huyu ndio mtumiwa hasa huyu. Twende.
Mwangalie kwanza anakuvimbia hivyo kwa nini huyo? Kione kwanza.
Twende.
Mpeleke huko.
Twende. Ala. Twende.
Sasa bwana, tuko wawili hapa. Nadhani kila kitu hapa kimeshakamilika. Maandalizi ya wageni wakati wote unaweza. Tuko wawili hapa. Nadhani kila kitu sasa hivi kimeshakuwa tayari kwa maandalizi ya wageni ili kuanza mkutano.
Ndio.
Sasa inabidi tuulizane kwa sababu nilivyoangalia kuna tatizo moja ambalo limejitokeza kwamba kuna baadhi ya pesa kama milioni 10 hivi hazijulikani ziliko.
Pesa.
Ndio. Kwa hiyo ni lazima nikuulize wewe kwamba hizi pesa milioni 10 zimeenda wapi?
Mimi itakuwaje niulize mimi? Mimi nafikiri wewe ndio unafahamu zaidi jambo hilo.
Siwezi nikalifahamu mimi zaidi jambo hilo. Kwa sababu gani? Wewe ndio ambaye unashughulika sana na mambo ya kuhusu masuala yale ya pesa. Sasa
Pamoja na shughulika sana mimi, lakini mimi huwa nakamilisha vitu vyangu vyote na wewe mwenyewe unasaini kama vile vitu vimeshakamilika. Leo hii utaniambia hizo pesa zimepotea wakati vile vitu vimeshakamilisha vitu.
ndio maana nakuuliza kwa sababu gani? Mimi nimejaribu kuangalia kote, lakini mpaka sasa hivi sijaona vocha yoyote ambayo inahusika na mambo ya hela ile ya milioni 10. Kwa hiyo ni lazima nikuulize imeenda wapi wewe?
Kwa hiyo wewe kama hujaangalia kokote kule unakuja unanihisi mimi.
Ni lazima nikuhisi wewe kwa sababu ni wewe ndio unaoshughulika na masuala ya pesa. Ni nani mwingine?
Yaani bwana John ushafikia mimi kunihisi mimi kuibia pesa zako mimi? Au kama mimi nimetoa pesa ya kampuni.
Hili ni swala ambalo lazima nikuulize kwa sababu hii ni kampuni.
Utaniulizaje namna hiyo?
Lazima nikuulize wewe kwa sababu
Fanya upelelezi kwanza, alafu kama utagundua hii pesa imeenda wapi, sio kama unakuja kuniuliza kama lazima niwe mkali bwana, utanivunjaje jina langu mimi?
kwa nini unakuwa mkali namna hiyo kiasi kwamba
Nimeanza kampuni na wewe, nimeanza biashara mimi na wewe leo.
ni wewe ndio ulioiba? Kwa sababu huwezi ukawa mkali namna hiyo kama wewe kweli ukuiba.
Wewe unajua swala la wizi ni zuri sana.
Sio zuri, lakini inaonekana kwamba kwa sababu gani wewe usinieleze vizuri mimi kama ile pesa mimi sijui ilikoenda.
Kumbe kama hiyo pesa mimi ingepotea ningefahamu, mimi ningekueleza wewe before wewe hujanieleza mimi. Unaona? Kwa nini wewe kwa sababu gani unakuja kunieleza mimi watu mimi sijaelewa hicho kitu kilipoenda?
Unajua ndio maana nakuuliza hapa. Nilikwambia moja kwa moja kwamba wewe ni mwizi. Mimi nakuuliza hapa pesa milioni 10 haijulikani iko wapi?
Ushasema unanihisi, ushasema unanihisi, lazima ni uwe na wasiwasi. Nishakuuliza unanihisi, mimi wewe unasema unanihisi.
Kwa hiyo wewe ndio uliochukua milioni 10.
Mimi sijachukua milioni 10.
Sasa nakwambia hiyo pesa itapatikana.
Bwana John, nakwambia tafadhali sana, mimi sijachukua milioni 10.
Ama sivyo bwana tutapelekana vibaya.
Vyovyote unavyoweza, mimi nao uwezo vile vile wa kufanya lolote, lakini pesa zako mimi sijachukua.
Hujachukua pesa.
Sijachukua pesa.
Sasa mimi nakwambia wewe pesa ndio uliochukua, na kama na ushahidi gani?
Una ushahidi gani? Ndio, una ushahidi gani?
Kwa sababu wewe hujaandika vocha yoyote kwangu mimi.
Sasa kama sijaandika posta.
Kwa hiyo sijaipokea mimi ile pesa. Lazima nikuulize.
Yaani leo unasema hujapokea ile pesa.
Ndio sijaipokea.
Ina muda gani mpaka hiyo pesa mpaka leo?
Bado iko kwako.
Hiyo imechukua muda gani mpaka leo unakumbuka hiyo pesa?
Sasa hivi ni miezi miwili nilikuwa nafanya uchunguzi hii pesa imeenda wapi, lakini sijapata taarifa mpaka sasa hivi.
Sasa Bwana John, si mkweli. Si mkweli kabisa, si mkweli. Si mkweli kabisa, yani si mkweli kabisa yani. Bwana John, yani mimi sikutegemea kama utaweza kanisi vitu kama hivi.
Sasa mimi nakwambiaje? Pesa ile bwana ufanye mpango uitafute, kama kuilipa uilipe. Mimi naamini kabisa pesa unayo.
Mimi Bwana John nakuelezea kwamba mimi pesa sina, sitafuti na wala silipi, na kama unataka tukatiane mambo ya biashara ya kampuni tutakatiana vile vile. Sina wasiwasi.
Hapana, hatuwezi tukakatiana ile milioni 10 bado haijarudi katika kampuni. Lazima kwanza irudi mimi.
Milioni 10 kama iliko alafu mimi sijakula. Ulimuuliza accountant wako? Ulimuuliza accountant wetu?
Unataka tumuulize?
Muulize vizuri, nenda wapi? Yesu anakamilisha mambo yote ya fedha.
Mimi naamini kabisa wewe umechukua pesa kwa sababu mimi nimeshafanya uchunguzi na nimeshapeleleza muda mrefu, sasa hivi ni miezi 2 na pesa sioni iliko.
Mimi pesa sikuchukua, tafadhali sana nasema.
Mimi najua kwamba wewe pesa umechukua kwa sababu usingekuja kwako kama wewe ukuchukua pesa ile.
Sina tafadhali. Tafadhali Bwana John. Lazima nije mbogo. Swala la wizi unaona zuri.
Mimi nakuuliza tu hapa.
Swala la wizi unaona wizi. Unaona zuri swala la wizi.
Sasa kuingia katika mkutano. Agenda muhimu tunataka kuongelea hapa sio masuala ya fedha, masuala ya kuongoza kampuni yetu na wafanyakazi jinsi gani tuwalipe na tupigie tuongeze mishahara. Leo uje kununua mimi mkubwa.
Mimi ndio msimamizi mkuu wa kampuni hii.
Ndio, sawa, najua.
Sasa tunahitaji tuwe na moyo mmoja, tuwe na uaminifu, watu tuaminiane.
Ndio. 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 Benki unajuaje?
Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Accountant yule hawezi kufanya kitendo kama hicho hata siku moja.
Kumbe ni mimi.
Ndio.
Unavyohisi wewe.
Ndio. Sasa hayo ni masuala ambayo baada ya kikao tutakapozungumza tutaelewa wapi.
Mimi sitishiki. Hapana, baada hata kama kikao kivunjike mimi niende zangu kuvunja kampuni tuvunje. Utaongeaje katika kikao mimi agenda?
Kama unataka kuvunja kikao tuvunje.
Utavunja tu. Utaongeaje agenda za kikao mimi nimekuibia fedha? Tangu lini? Yaani univunjisha mimi heshima yangu mbele ya wafanyakazi.
Ni nani zaidi hapa? Lazima tuulizane sisi watu wawili.
Unauliza kwa heshima, sio kunihisi. Unasema wewe ndio uliochukua. Mimi nikisema na wewe umehusika umechukua, utasema nini?
Sasa mimi nasemaje?
Ndio.
Tufanye uchunguzi wa makini na tutashirikiana wote, tushirikiane sote wawili. Tumuulize chief accountant pesa iko wapi, na wewe ueleze kwa maandishi kwamba pesa ile iko wapi.
Sasa swala hilo unalifahamu, kwa nini unakuja moja kwa moja unaniambia mimi unanihisi umeniibia fedha? Nipe fedha, mimi na fedha ngapi wewe bwana John? Licha hii ya kampuni ya kushirikiana. Licha ya kutia fair hii kampuni, mimi na fedha ngapi? Wewe bwana John unanielewa mimi? Au kwa sababu unaniona bwana mdogo na
Mimi nasemaje? Pesa wewe umechukua, tena usitaki kunichanganya. Sasa hivi mimi naamini kwamba wewe pesa umechukua, hebu niondoke.
mimi sijachukua pesa na wala wewe usinichanganye. Sijachukua pesa mimi. Mimi nakwambia sijachukua pesa.
Sasa mimi nakwambiaje? Wewe utafute pesa ili uirudishe pesa hiyo.
Mimi sijachukua pesa. Kama bwana John unataka kukutana ubaya mimi na wewe.
Mimi nakwambia sasa.
Chukua pesa, nishakwambia. Mimi nishakueleza mimi sijachukua pesa.
Wewe unaona jinga.
Nenda kokote, mimi sijachukua pesa. Nishakwambia bwana John. Wewe usinifanye mimi sina akili. Mimi najituma, wewe unalala tu na mkeo kule, mimi najituma.
Sio unanituma. Mimi nakwambia pesa hiyo irudi.
Mimi nafanya kazi zaidi kuliko wewe. Wewe unasema irudi katika njia gani?
Milioni 10 hiyo irudi. Kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi gani sasa?
Irudi katika njia gani? Mimi sijachukua fedha. Nenda uendapo, mimi sijachukua pesa. Usitaki kubishana wewe.